Tumefika hapa kwa ajili ya kutoa tamko la kulaani na kukemea vikali kitendo cha ndugu Tundu Lissu Antipas Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, kwa kitendo hiki cha kuitangaza vibaya Tanzania na kumkashifu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumejitokeza leo ili kulaani na kukemea kwa sababu zifuatazo. Moja, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sheria nyingine za nchi zinatoa mipaka kuelezea fikra za kutoa maoni kwa mtu yoyote, lakini hizo sheria zinatoa mipaka ya maoni hayo pamoja na fikra za mtu. Tukirejea kifungu namba 5 kifungu kidogo cha pili a cha sheria ya haki ya kupata taarifa ya mwaka 2016 inafafanua kuwa uhuru wa kupata taarifa na kutoa taarifa upo, lakini unatakiwa usiwe na mwelekeo wa kuhatarisha usalama wa taifa na umoja wa jumuiya za madola, ambapo ndugu Tundu Lissu anaonekana dhahiri kutaka kuhatarisha umoja wetu tulionao kwa jumuiya za madola. Aidha, sisi kama vijana wazalendo hatuwezi kuvumilia vitendo vinavyohatarisha amani, ulinzi na usalama ndani ya nchi yetu na kuleta utengano katika umoja wa jumuiya za madola. Lakini katika kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili b cha sheria ya haki ya kupata taarifa ya mwaka 2016 kinafafanua kuwa uhuru wa kutoa taarifa unatakiwa usiwe wa kuhatarisha uchunguzi juu ya kitendo kilichofanyika dhidi ya mtu yeyote. Ndugu Tundu Lissu, msaliti wa taifa letu, anatoa taarifa za kusadikika zisizo za uhakika na zinazoingilia shughuli za kiuchunguzi ambazo zinatakiwa kufanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hali hii, anachokifanya ndugu Tundu Lissu inapelekea kuhatarisha mchakato mzima wa upelelezi. Lakini pamoja na hayo, jeshi letu la polisi halijashindwa kutekeleza upelelezi huo ambao ndugu Tundu Lissu pamoja na dereva wake walihitajika kama sehemu ya kuanzia upelelezi na hawakuonekana. Tulifikiri kwa kuwa Mungu amemponya angerudi nchini na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama na sio kuisema vibaya nchi yake huku akiweka bendera ya taifa kwenye majukwaa wakati akiisema na kuwatangazia Watanzania vibaya dunia nzima. Kitendo cha kutumia bendera ya taifa akiwa anazungumza na Deutsche Welle, akiwa anazungumza na BBC, anatumia bendera ya taifa, anatumia picha ya Mheshimiwa Rais, ni kitendo kisicho cha uzalendo, ni kitendo cha kulaaniwa na kila Mtanzania anayejua thamani ya Utanzania. Mfano, ibara ya 19 ibara ndogo ya 3b ya International Covenant on Civil and Political Rights ya mwaka 1976 inaeleza wazi kuwa uhuru wa kujieleza upo, lakini inatakiwa usiwe unaenda kuhatarisha usalama wa taifa.